Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Hii ni taarifa tu maalum kwa ajili ya watu wanaoniuliza maswali, lakini kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza labda ya kutazama ukurasa huu, huyu ni nabii wa ishara Tanzania, nabii aliyewekwa na Mungu kuwa ishara kwa nchi hii, na kwa neema ya Mungu nimepewa neema ya kuhakikisha kwamba nayafunua maisha ya ulimwengu kwa kadiri nilivyokusudiwa kufanya. Sio kila kitu nafunua, kuna vingine sisumbuki navyo, lakini pia nimepewa kufunua maisha ya watu ikiwa wao wanataka kujua nini kinaendelea kwenye maisha yao. Na kutwa nzima kama unavyoona hapa nipo ofisini, kazi yangu imekuwa ni hiyo, kufunua maisha ya watu ili waweze kujua nini kikwazo cha maisha yao mbele, waweze kusonga mbele na kufanikiwa katika mambo ya maisha yao. Lakini leo kuna mtu ameniuliza kutoka nchi ya Italia. Ni mmoja wa followers wangu na sio tu followers, manake ni partner wangu wa huduma, yuko Italia. Ameniuliza na nikagundua kwamba nilishawahi kusema alafu sikuongea tena. Ipo hivi, ameniuliza kwamba ulizungumza kwamba kutakuwa kuna chuo cha manabii ambacho utaanzisha. Actually nilikuwa bado niko kwenye maandalizi na bado sijachapisha. Kama unavyoona hapa kuna hizi nani hapa ambazo nilishazianza kuziandaa, yani manake zile preface na cover nilishaanza kuandaa kwa ajili ya kutoa hicho kitabu ambacho sitakiuza wala sitaingiza kwenye hilo darasa kila mtu, bali nitakayeongozwa na Roho kumkubali kwenye hilo darasa ndio atakayesoma. Alafu pia itakuwa ina mchepuo tofauti. Kuna mchepuo wa level ya juu kabisa, nadhani level kama 3. Kutakuwa na level ya certificate, kama certificate nadhani niseme labda ni level ya certificate, alafu kutakuwepo na level ya diploma na level ya diploma ambayo yenyewe nadhani itaishia, maana masomo yako 7, yenyewe itaishia nadhani kwenye somo la 4 hivi, lakini masomo matatu ya mwisho hayo yatakuwa ni ngazi ya juu kabisa. Sio, tunaelewana vizuri? Yaani haya ni ngazi ya juu kabisa. Hii itakuwepo ya degree nadhani somo la 5, degree inaweza ikawa kwenye somo la 5. Nitawaona wataalamu waweze kunipangia vizuri, lakini ni kwamba atakayekwenda kusoma somo la 5, namna ya kutafsiri somo la 5 na la 7, haya masomo mawili haya masomo mawili haya, hii ni ngazi ya PhD. Yaani atakayesoma masomo haya ulimwenguni tayari yeye ni nabii moja kwa moja kama mimi, na akawa akiwa ana neema ya yale maono ya usiku, ndoto, akaongeza na ndoto juu na mafunuo, anaweza akawa pia zaidi ya mimi kama kadri ya Mungu atakavyokuwa amempangia. Lakini si darasa rahisi la watu kuingia. Ni darasa gumu sana, gumu sana. Nitaweka ngazi hizo zingine ndogo, lakini sikupenda hata kuweka hizo ngazi ndogo. Nilikuwa nataka niweke ngazi ya juu moja kwa moja, kwa sababu yenyewe ni mfumo wa The World Real Prophets University. The World Real Prophets University, chuo cha manabii halisi wa Bwana duniani. Sijui unanielewa vizuri? Na nina uhakika kusema hivi kwa sababu watakaosoma hiki chuo wakitoka ni manabii kamili. Kama ninavyofanya mimi, ninavyotabiri, na wenyewe watakuwa tayari wanatabiri.
Wale wasomi wa vyuo na Biblia unaweza ukauliza, unawezaje kufundisha mtu akawa nabii? Ngoja niwaulize, kwa nini kulikuwa kuna chuo cha manabii zamani? Walikuwa wanajifunza nini? Labda umeshapata jibu tayari. Tatizo ni kwamba hakuna mtu aliyepata zile siri kutoka katika vyuo vya manabii, kwa sababu Israeli waliweza kubaki navyo wenyewe. Kipindi kanisa linaanza, hakuna aliyeshughulika, aliyeweza kupata nafasi ya kuingia kwenda kwenye mahekalu ya Mungu huko kwenda kupata vile vyuo vya manabii, kwa maana kwamba vyuo vya hekima, maarifa, mafumbo, mafunuo na mambo ya kinabii ambavyo walisoma wakina Danieli wakati huo. Mimi na kitabu cha historia ya Israeli ambao walisoma kina Danieli mambo yote ya hekima za dunia hii. Hiyo ndio hawakuweza kupata watu wa kanisa la Kristo. Lakini wakati huo Yesu alikuwa anajua watu atakaowazaa kiroho watapata neema ya Roho Mtakatifu kujua, na mimi nimeingia kuwa mmojawapo, kujua kitabu hicho kilichofichwa kilikuwa kina siri gani. Mimi sikupata hicho kitabu, na kitabu tu cha historia ya Israeli, wala kizungumzii mambo ya kinabii, bali kenyewe kinathibitisha tu kwamba haya mambo ambayo mimi nimepokea ni ya kweli. Hiki ni chuo cha manabii halisi wa Bwana duniani, ndivyo nilivyokiita kwamba The World WRPU, The World Real Prophets University, The World Real Prophets University, yani WRPU, chuo cha manabii halisi wa Bwana duniani, na kinasimama na msingi wa Mathayo. Chenyewe kinalenga manabii wa sasa, sio wa kale, wa sasa na malengo yao na maandiko yao ya kusimamia yako matatu katika hiyo ya kwanza. Hii ni cover tu ambayo inakuwa ni Mathayo 23:34, Waefeso 4:11 mpaka 15, Wakorintho 12:4 mpaka 9. Hapo ndio panajibu malengo ya iko chuo na kwa nini manabii ni lazima wawepo. Majibu yake yako hapo. Utambulisho wa kitabu ni chuo cha nabii Florence B. Salim, yani mimi, kwenye mabano nabii wa ishara Tanzania, kwa wale waliokuwa wanijui jina. Kitabu cha mambo ya elimu, hekima na ufunuo wa Mungu, yani kenyewe kitaitwa kitabu cha mambo ya elimu ya unabii, hekima na ufunuo wa Mungu, EPWR. Hii ndio kifupi cha jina la kitabu, EPWR, Education of Prophecy, Wisdom and Revelation of God. Education of Prophecy, Wisdom and Revelation of God. Yaani hiki chuo nataka niwaambie ni hakiwezi kulinganishwa na chuo chochote cha manabii hapa Tanzania wala chuo chochote cha manabii huko nje. Maana vyuo vyovyote vya manabii hapa Tanzania haviwezi kutoa nabii anayeweza kutabiri kama mimi. Maana hayupo hata sasa hivi ambaye anatabiri mfumo kama huu, ukalenga matukio na kila mwezi ukawa ofisi. Si rahisi. Na ndio maana hata manabii nitakao kwenda kufundisha sitafundisha kiholela. Yaani ikiwezekana kila taifa duniani, kila bara, mfano Tanzania hapa Afrika apatikane mmoja, bara la Australia, bara lingine na lingine na lingine, maanake watakuwa jumla, mimi na wao tutakuwa jumla 7. Kama itakuwa hivyo, maana nimeombwa, bahati nzuri nimeombwa na mtu kwamba yeye yuko Italy, anasema anaomba akitafsiri hicho kitabu kwa lugha ya Kiingereza na Kijerumani. Yeye yuko Jerumani. Yuko Jerumani. Anaomba atafsiri kwa lugha ya Kijerumani na Kiingereza hicho kitabu. Kwa hiyo nawapeni tu taarifa wale mlikuwa mnauliza. Kitabu kipo kinatakiwa kuchapishwa na nitachapisha. Kama pia unahitaji ufadhili uchapishaji, utabarikiwa na Mungu pia. Nitapokea sadaka na kukuombea. Lakini inahitaji hela kweli kweli. Hiyo kopi ya kwanza si chini ya 300,000 huko. Haya, hicho kitabu kitasheheni mambo haya. Ni masomo 7 tu. 7 tu, wala kitakuwa kitabu kikubwa. Sitaki kumchosha mwanafunzi, lakini akitoka amekuwa nabii. Kina masomo 7 tu. Ya kwanza, somo la kwanza, alama za nabii wa kweli na halisi na makusudi ya manabii wa sasa. Watu wanashaanza kupiga tena wa huduma. Samani, ngoja nimalize kama dakika 3 hivi nipige. Na kuna kitu natoa taarifa hapa kwenye live. Amen, amen. Barikiwa sana. Kwa hiyo somo la kwanza, yani mafunzo ya kwanza yatakuwa ni alama za nabii wa kweli na kusudi la kuwepo kwa manabii wa sasa. Maandiko ya kusimamia ni ile Mathayo 23:34. Somo la pili kwenye hicho kitabu, kwenye hicho chuo, itakuwa ni kutafsiri lugha za malaika na mafumbo ya Mungu, translating the angels' language and hidden things of God. Hiyo ndo darasa ya ngazi ya pili hiyo. Nakwambia kuna ngazi 7 hapa. Ngazi ya tatu itakuwa kufunua siri za mambo ya dunia na wanadamu yaliyofichwa ndani ya nyakati na majira 9 ya uumbaji na katika miezi 9 ya mimba ya wanadamu. Yaani kufunua siri zilizojificha za mambo ya dunia na watu ndani ya uumbaji alipokuwa anaumba Mungu, matukio 9 ya uumbaji pamoja na miezi 9 ile ya mimba ya mwanadamu. Kule ndo kumefichwa mambo yote ya mwanadamu. Wakati watu wengine wanatumia vitu vingine, mimi alinipa Mungu kugundua kupitia hivyo vitu hivyo. Ushahidi ile mimba ya mwanadamu ya miezi 9 na matukio 9 yaliyokuwepo pale katika bustani ya Eden. Ndio siri. Tu ngazi ya tatu watakuwa wanasoma mambo hayo. Na chuo hiki ngazi ya 4 watasoma hekima ya kupambanua herufi na namba ili kupata siri za kinabii za maisha ya wanadamu na mataifa. Za maisha ya wanadamu ama za mambo ya wanadamu na mataifa. Amen. Mataifa na wanadamu. Ya, imekaa hivyo. Mataifa na wanadamu. Yaani hekima watajifunza hawa ngazi ya 4, hekima ya kupambanua herufi na namba ili kupata siri ya kinabii ya mambo ya mataifa na wanadamu. Mambo magumu sana haya, sio ya kawaida. Ngazi ya 4 hiyo. Haya. Okay. Haya, ngazi ya 5. Namna ya kufasiri au kutafsiri ishara katika anga na katika ardhi ili kujua taarifa za fumbo za Mungu kwa wanadamu. Sijui unanielewa vizuri? Napoambia nabii wa ishara ana mambo ya tofauti sana, mwage mnaelewa yani. Mwage mnaelewa. Namna ya kufasiri ishara katika anga na katika ardhi ili kujua taarifa za fumbo za Mungu kwa wanadamu. Ngazi ya 5 hiyo. Katika chuo hicho ngazi ya 5, chuo cha unabii hicho ngazi ya 5. Ngazi ya 6 watakuwa wakipambanua, kupambanua, naweka vizuri hapa isomeke vizuri. Ngazi ya 6 ni kupambanua roho 7 zinazokamilisha kazi za kinabii na kuthibitisha matokeo yake kabla ya tukio. Mnapoona huwa nasema mimi kwa ujasiri, nasema utafikiri nimeona hivi, kuna siri nimebeba, ndio maana huwa nasema hii itatokea, hii lazima itokee. Sio kwamba huwa nasema tunakuwa kuna vipimo vya kimungu tayari vinakuwa vimethibitisha. Na ngazi ya juu kabisa ya 7 ya masomo haya, hiyo ndio ambayo Yaani mtu akisoma amemalizia anatoka. Anaweza akasoma mpaka ngazi ya 6 akajua mambo mengi sana, lakini asiposoma hii ngazi ya 7 anakuwa hawezi kuunganisha mambo na kupata jambo kwa namna yoyote. Atakuwa anajua tu, yani kuna vitu atakuwa anavijua, atakuwa anaweza kupambanua, anaweza akaona ishara fulani akajua maana yake, lakini kuweza kujua mambo ya mwanadamu na kuweza kujua taifa fulani linapatwa na nini kipindi hiki hawezi kujua mpaka asome hii ngazi ya 7 ambayo hekima ya kusoma majira na nyakati na kuyaona matukio ya mataifa na watu kabla hayajatokea kwa kanuni ya majina na herufi na hesabu za siku, miezi na miaka, kama ilivyoandikwa kitabu cha Mwanzo kule, na nitapambanua. Na hapa nimetoa ushuhuda wa mambo hayo kwa kujua kwa njia hiyo kwamba je, kwenye Biblia imo hiyo inatumika hiyo? Ipo Danieli sura ya 9 mstari wa 2. Yes, Yeremia anasema kwa kusoma vitabu niligundua majira na nyakati ambayo nabii Danieli alinena ya kwamba Bwana atatutoa katika utumwa. Yaani yeye alikuwa anasoma vitabu alafu akagundua majira na nyakati ya kwamba kumbe wakati wao wa kutoka utumwani ulikuwa umefika. Je, wewe unajua kwamba wakati wa jaribu lako kuisha umefika? Unajua? Haya, utasoma nini mpaka ujue? Mambo ndio haya. Na Ufunuo 13:17 mpaka 18 ambapo inathibitisha mwenye hekima na aweze kuhesabu jina la mnyama, yani majina na herufi, aweze kujua nini kimejificha humo, yani mwenye hekima. Kwa hiyo haya ndiyo jumla ya masomo 7 ambayo watasoma. Sina somo lingine lolote la kurusha hewani. Jioni nitakuwa na somo ambalo nitalileta hapo tangazo lake ili uweze kuungana nami. Wewe unatazama kupitia hii Facebook Live na wewe unatazama kupitia YouTube ambayo imeshare. Mungu akubariki sana kwa ajili ya unabii, Nabii wa Ishara Tanzania, kuweza kujua mambo yako yanaendaje. Ni 0715645150. Karibu kwa ajili ya mambo yako ya maisha. Mungu akubariki sana. Naomba ushare video hii haraka sana ili watu waweze kupata taarifa. Ni lini chuo kitaanza? Utapata taarifa kupitia ukurasa huu wa Nabii wa Ishara Tanzania. Mungu akubariki sana.